Maji, tuendelee na taarifa zetu. Walimu wengi sasa wanaacha kiwango cha malipo kilichotolewa na tume ya kuajiri walimu, wakitaja kuwa hayaendani na nyakati za sasa za kiuchumi, wakati bei ya msingi zimepanda juu pamoja na kukosa kuwapandisha vyeo. Walimu hao wapo mbioni kutia sahihi za mkataba ili kusafiri kwenda ng'ambo kujaza uhaba wa nafasi 400,000 katika nchi ya Uingereza katika ajira itakayokidhi mahitaji yao. Je, hatua itayumbisha vipi sekta ya elimu ambayo ina upungufu wa walimu zaidi ya 100,000? Mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hii.
Walimu wengi wanaacha malipo yaliyotolewa na tume ya kuajiri walimu TSC kutokana na gharama ya juu ya uchumi. Kulingana nao, TSC inachelewa kuwapandisha vyeo, wengi wakipata motisha wa kufanya kazi nje ya nchi ambako masharti ya kazi ni nafuu.
Hapa Kenya tu ukikuwa mwalimu ile kitu tu unaweza afford ni maybe kutengeneza kanyumba kadogo kama ka two bedroom na kulipia tu maybe watoto wawili tu school fees.
Wakati wa kutia saini mikataba baada ya kupata ajira, wameiomba serikali kuboresha malipo ya walimu ili kupunguza uhamaji.
I handle children with autism, and many of the times we lack infrastructure.
Mwakilishi wa shirika la kibinafsi la ajira la Pesua alifichua kuwa nchi nyingi zimekuwa zikipambana na uhaba wa walimu tangu kipindi cha COVID-19 ambapo walimu wengi walipoteza maisha.
Opportunities are still there. And I'm telling you, as we speak, I have thousands and thousands of teachers who are reaching out to me.
Ni jana tu waziri wa elimu Ezekiel Machogu alisema serikali haitaweza kuajiri walimu wa sekondari junior 46,000 kutokana na uhaba wa fedha. Frida Okachi, NTV.
Asante.